Sue sioni kama anajielewa. Sue sioni kama anajielewa kabisa. Sioni kama anajua ni nini anaongea. Na Sue bado ako na chuki na mamake. Acha hivyo amerudi leo kwa Senior Dave. Sue bado ako na chuki na mamake. Kwa nini najaribu kusema hivi? Sababu Sue akikuja hapa kutuambia ama kusema kuwa isipokuwa ni mamake, babake angeweza kutoka nje ya ndoa. Huyu ni baba Kafue mwenye amezuiliwa na huyu mama, na ni lazima huyu mama wakati aliangalia akaona baba Kafue ni mtu wa wanaume, ndio maana alimkumbalia kuwa Margaret, ndio at least aone kama ataacha kutoka toka nje. Ni lazima ikuwe alikuwa amempata na watu kadhaa, ndio maana akamkubalia, sababu baba Kafue alisema yeye ndiye alimkubalia. So Sue chenye anaongea hapa sijui ni nini anaongea na sijui kama amewahi olewa. Guys, as we know, Mama Kafue ni mtu mpole sana, ni mtu muhabo sana. So hiyo majukumu yenye anasema that mamake hakutekeleza kama bibi, sababu huyu msichana anaonekana ni kama anataka kusema mamake alishindwa na mambo ya kitandani. Ni venye anaogopa kuambia Senior Dave. Anataka kusema mamangu ni venye alishindwa na mambo ya kitandani, ndio maana babangu akaweza kutoka nje ya ndoa ama akaweza kwenda kutafuta mtu mwingine. Hivyo ndivyo Sue anataka kutuambia, lakini kulingana na venye amekuja, hajakuja ati sababu amependa, bado ako na ile chuki. Ni venye ametoka huko akaenda akaambiwa hivyo si venye ungefanya. Ni msichana mgani mwenye anaweza simama kuambia mamangu, "Mamangu, siendi na wewe kwangu"? Msichana mgani ambaye ako na akili? Mm. Jana alikuja hapo akasema, "Mamangu, siendi na wewe kwangu. Jiangalie vyenye uko, angalia vyenye umevaa, angalia vyenye umejifunga kitambaa kwa kichwa." Guys, nani aliona mama Kafue na kasoro yoyote? Nani aliona mama Kafue akiwa mchafu? Nani aliona huyo mama akiwa disorganized? She was very neat. Mm? She was very neat. Ni mama hata unaringa na yeye ukimuita mama. Kulingana na tabia zake pia unaringa na yeye ukimuita mama. Lakini huyu msichana alikuja pale akaonyesha mamake madharau mbele ya dunia mzima. Hmm? Alikuja pale akamdisown mamake mbele ya dunia mzima. Alikuja pale akaonyesha mamake kuwa yeye sio mama. Hmm? Alikuja pale akaonyesha mamake madharau. Hmm? Hiyo ni madharau ingine gani ambayo mwanamke anaweza ngoja kutoka kwa mtoto wake msichana? Yaani anaangalia vizuri, anaona watu ni venye wanatafuta mbinu ama wanatafuta venye wanaweza saidia huyu mama angalau apate mahali kwa kulala, lakini anamwambia mama, "Siendi na wewe kwangu." Hiyo ni madharau ya aina gani? Hmm. Ni venye huyu msichana aliangalia akaona labda kwa nyumba yake ako na mwanaume ama ako na wanaume wanakujanga kule na hataki mamake ajue. Hakuwa anataka mamake ajue umalaya yenye anafanyanga. That why aliambia mamake mbele ya watu that wewe siendi na wewe kwangu, ati wewe sikupeleki kwangu. Ni madharau ya aina gani hiyo? Na leo hii anakuja hapa tena kusema ati mamangu ndiye alilegea kwa mboma, mamangu ndiye alishindwa kutekeleza majukumu yake kama bibi. Yeye amewahi kuwa bibi? Amewahi kuwa bibi huyu msichana? Ama anajua majukumu gani ya kuweza kutekeleza kama amemlea akamfikisha hapo? Ni majukumu gani huyo mwanamke ya kuweza kutekeleza? Kwa nini huyu msichana asifuatilia ajue babake ndiye amepomoa mboma yake mwenyewe? Baba Kafue hapo alijifanya kujua. Baba Kafue hapo alijifanya yeye ni lion. Baba Kafue alijifanya kuwa mali ni yake na anaweza fanya nayo venye anataka. Ndio hiyo sasa. Aliendelea kufanya nayo venye anataka na ndio hiyo sasa imetoka mikononi mwake. Saa hii anasumbua yule Dave ambaye alikuwa anamsumbua ile time akimwambia Baba Kafue achana na hawa wasichana. The same same Dave mwenye alimuongelesha akamwambia utu tusichana achana na twenyewe. The same same Dave mwenye alitafuta Wambo akuje akalishe huyu mwanaume chini amuongeleshe ndiye aweze kuachana na Lois, lakini akasema liwe liwaro, harusi ni lazima iendelee. The same same mwanaume mwenye alifukuza bibi yake kwa nyumba, bibi yake akaenda kukua analala chini ya vibanda.
Mwanamke akaenda kuwa anatafuta kwa kuomba, hata hajulikani analala wapi. Na huyu msichana ako hapa akijaribu kutuambia kuwa mamake ndiye mbaya. Huyu msichana anajua anasema nini huyu? Yes, hatumlaumu, lakini huyu msichana hata si kurogwa. Huyu msichana alisema anauzanga club, hata lea mamake na pesa ya club. Mamake akamuuliza, "Su unauzanga club?" Akamwambia eh. Kwa hivyo zile tabia zenye wako nazo kule ndizo walileta. Ile umang'aa yenye wako nayo kule kwa club ndio aliweza kuletea mamake. Hata kama ni kurogwa, amerogwa na nani? Ni ile tu kutaka kujisikia that mimi ni msichana naweza mwambia anything. Guys, tunajua wasichana wengine, not all the ladies, lakini kuna wasichana wengine once wakijua kulala na mwanaume ni kusema nini, once wakijua that anaweza lala na mwanaume alale akigeuzwa, anakosanga heshima kwa mamake, sababu wanaonanga tu kile chenye anajua hata mamake ndicho wanafanyanga. So that is the hiyo ndio ile kitu iko ndani ya huyu msichana huyu. Hiyo ndio ile kitu iko ndani ya huyu msichana. Alisema mamake ameanza kutangaza mambo kwa mtandao. Kwa nini hakuweza kuangalia ama kujitokeleza wakati mamake alikuwa ametupwa kwa msitu? Wakuje waulize kwa nini mama yetu analala kwa msitu. Na hapo wako hapo wakisema ati kama mamangu angefuata majukumu ama ni nini ya mwanamke, mboma yetu haingesambaratika. Walikuwa wapi waongeleshe baba yao? Where were they? Walikuwa wapi? Huyu msichana ni aache madharau. Huyu msichana ni aache kudharau mamake, sababu ile machozi mama Kafue alimwaga, hiyo machozi inaweza ishi kuliwa na huyu msichana huyu. Huyu msichana anaweza, mama Kafue anaweza kuwa hakutamka hata neno kuambia huyu msichana, lakini ile machozi alimwaga hivi ikatiririka ikaguza chini, hiyo machozi irudie huyu msichana, mpaka huyu msichana siku moja akuje kupigia huyu mama magoti akimwambia mamangu nisamehe. Huyu watu hawajui laana zinatokanga wapi. Watu hawajui laana upata mtu aje. Watu hawajui ndio uweze kulaaniwa watu hawajui laana ni nini. Guys, never wait. Usiwahi ngoja mamako ama mzazi wako, hata kama huyo mzazi atakuwa amekufanya nini, usiwahi ngoja yule mzazi machozi yake itiririke iguze chini sababu yako, sababu hiyo ni laana tosha. Mama Kafue anaweza kuwa hakuongea, hakutamka hadi neno mbaya. And by the way, napenda huyu mama sana, sababu huyu mama hata wakati bwanake alikuwa na tabia oza, hata wakati bwanake alikuwa analeta tusichana, hakuwahi lala hivi, hakuwahi simama hivi akatamka neno lolote mbaya. Ni mwanamke anajua kucontrol mdomo wake, ni mwanamke ako na tabia zake, ni mwanamke ako na heshima zake. Huyu mama ako na heshima zake. Huyu hata sio mama wa kudharau. Guys, huyu si mama wa kudharau. Mama Kafue si mama wa kudharau, sababu ni mama ambaye anachunga maneno yake sana akitoa kwa mdomo. Ni mama ambaye before atamke neno anafikiria. Ni mama ambaye anapika kitu kwanza, anakipika vizuri ndio aweze kukitoa kwa mdomo. Arobokwi maneno tu hivi hivi, aongei kitu tu bora aongee, lakini ni mwanamke ambaye anapanga maneno before akuje kuambia mtu, na ni mama ambaye anajua ili neno nikilitoa litaumiza huyu, na sababu ya ile wokovu wako nayo hataki kuumiza roho ya mtu. Ana choose yake kuumia, lakini asiumize roho ya mtu. And now msichana wake ako hapa akijaribu kutuonyesha venye yeye ndiye alisababisha babake kukuwa analeta tusichana kwa nyumba. What a stupid lady. Hata sijui kwa nini amepewa chance ya pili. Sijui kwa nini huyu msichana amerudi kwa hii ofisi mara ya pili. Sijui kwa nini anapewa hii chance. Naona watu wakisema aende aombewe. Amerogwa na nani?
Amerogwa na nani? Ama ni tabia ya wasichana wakijua kukaa town, wanajua sasa hakuna kitu hatuwezi mwambia mama yetu. Ye tunaweza kuwa tunalaumu Margaret, na hata kama Margaret anaweza wa nini waroga, haezi waroga kuleta hii maneno. Atawaroga wasikuje kusaidia mama yao, atawaroga wanyamaze tu na huko, wasikuje kusaidia mama yao, ndio hii mali ikuwe imepitishwa. Yeye anaweza kuwa amerogwa, lakini ana heshima hata kidogo. Ana heshima hata kidogo. Ile heshima yenye inafaa kukuwa na mtoto msichana kwa mamake hana. Hata ni afadhali angekuwa akiambia babake hivyo, lakini kuambia mamake, according to the way we know this woman, according to the way we know Mama Kafue, labda tunaweza kuwa tunamjua vibaya, si venye tunamuona. Lakini huyu msichana hana adabu hata kidogo. Huyu msichana aheshimu mamake. Na huyu msichana, hii maneno ina, kama anafanyanga kazi ya club, hii maneno ndio ametoa pale kwa club. Achaneni na uchawi. Achaneni na uchawi. Tuone kwenye kwanza anafanya kazi. Anafikiria kule kwenye anafanya kazi mpaka saa hii ako kwa Senior Dave. Ako tu huko huko. Yeah. Siku yake itafika. Siku yake itafika ambayo atahitaji huyu mama. Kuna mahali atafika, either kwa ndoa yake, either akipata mtoto, either akiolewa, atahitaji huyu mama aweze kumpanguza ile machozi ambayo alimuririsha hiyo siku. Hata afadhali angekuja jana. Hata afadhali angeambia mamake, "Mam, mimi sinanga nyumba yangu, tumerenti nyumba tukiwa na wasichana wenye tunafanya kazi na wao, and so siwezi nikakupeleka pale." Sasa anauliza mamake, ati wewe naweza nikakupelekea marafiki wangu? Mimi naweza nikakuintroduce kama mamangu? Hiyo ni madharau gani? Hiyo ni madharau gani? Watu waheshimu wazazi wao. Watu walano kuheshimu wazazi wao. Heshimu mamako, hata kama mamako ni kiwete, hata kama mamako ni mwenda wazimu, respect your parent. Hata kama mamako hajui kuoga, heshimu mamako. Heshimu mamako. Acha mzazi wako aziwahi mwaga machozi kwa ajili yako, sababu ile machozi atamwaga, ataimwaga siku moja, ataimwaga sekunde moja, lakini wewe unaweza imwaga hiyo miaka yako yote ambayo imebaki, kwa sababu tu ya ile kitu ulimuweka kwa roho yake, kwa sababu tu ya ile maneno ambayo hakutamka akaifungilia kwa roho yake. Haujui alifungilia nini kwa hiyo roho yake. Tuheshimu wazazi. Watu waheshimu wazazi wao. Guys, hiyo kitu iliniuma. Hiyo kitu iliniuma nikashindwa nifanye nini. But because I was far, singeweza. Guys, tuheshimu wazazi. Hapo tu ndipo baraka zetu zinaweza toka. Huyo tu mzazi ndiye anaweza bariki kazi ya mikono yako, ukatoka kwa ile club, ukaweka biashara yako. Huyo tu mzazi. Hata leave alone God. Lakini kama hujabarikiwa na huyu mzazi huyu, hata uombe Mungu, hata upande mlima, hautawahi patana na hizo baraka. Ni lazima kwanza ubarikiwe hapa, ndio na yeye Mungu haweze kukubariki. Ni lazima huyu mzazi umfurahishe kwanza, ndio na yeye Mungu haweze kukubariki. So, watu wa mind wanafanya nini? Watu waangalie wanafanya nini. So guys, let me end this video there. Nawapenda sana tena zaidi. Hata mkisikia ni kama tu nataka kuongea, hata mkisikia tu ni kama nataka kuongea kama mtu mwenye ako na hasira, mimi ningali nawapenda, nawapenda sana. Lakini tukiona mahali hapaendi vizuri, tunajaribingi kurekebisha. Tunajaribingi kusema hiyo sio njia. Hiyo yenye unapitia utapotea. So huyu msichana, kama hivyo ndivyo anaendanga, kama hiyo ndio mienendo yake, anahitaji kuongeleshwa, anahitaji maombi, ndio aweze kujua ni nini ambacho anachokifanya, sababu inaonekana ajui. Hawa ni wale ambao kulisemekana msamehe, sababu ajui anachokifanya. So guys, nawapenda sana tena zaidi. Let us meet to the next video. I love you so much. We continue viewing, we continue subscribe. Tufikishe 2000. Tufikeni 2000. Nawapenda sana tena zaidi. Bye.